Na watu wenye wana doubt ajue Thee Pluto anaishi juu Juja. Please. Thee Pluto alikuwa anaishi Juja kitambo. Kuna huyu neighbor yake alicomment hapo, juu anajifanya neighbor yake juu anaishi Juja esto fulani. Alicomment akasema, "Yo Thee Pluto, acha kuchocha wasee, tunaishi esto moja. Please. Enda kwa hiyo nyumba we huyo dem mwenye mimi na address huyo dem mwenye alicomment hivyo. Enda kwa hiyo nyumba ukipata Thee Pluto. Please slide kwa DM yangu niombe 100,000, mimi nakupea."
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
People, yo people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa mazee. Hey, na hapa hivi tuko ndani ya Fagilia TV. Mimi naitwa MC Joshua. Na leo tuko na mzito hapa yani, najua kila msee anamtambua. Last time tumekuwa pale kwa Thee Pluto pale. Na huyo mzito nakwambia ni the spokesperson. Hey, mzito. Mambo vipi?
Hey brother, niko chonjo. Mungu anazidi kubless.
Umekuwa fiti?
Niko fiti kama uko fiti. Lakini si kila msaa ako fiti.
Last time tumeona pale Thee Pluto amekuintroduce pale kama the spokesperson yani. Ulifeelaje bro kwanza?
Kitu ya kwanza nashukuru Mungu juu he's among my first clients nafanya kazi na sikumwangusha, unaget? So far sijamwangusha.
Yeah.
Natia bidii in all ways. Kuna ma clout chaser wamejaribu kumwangusha.
Aha. Kina nani hao? Kina nani?
Walijaribu kumwangusha bro, lakini niliwanyoosha. Niliwaweka fiti.
Ukawanyosha kabisa.
So unajua kina Mwendi, jui Mwendi. Niliwanyoosha bro, nikawaweka fiti. Sasa hata usikii kelele pale social media.
By the way, siku hizi kumetulia jo.
Bro, ni juu ya impact yangu brother. Mimi nao ukicheza na Thee Pluto, si unajua na kunyoosha brother.
Kabisa kabisa.
So wa pili alikuwa Manzi wa Kibera, lakini umeona ametulia brother.
Manzi wa Kibera, oh nakumbuka last time by the way.
Si umeona ametulia brother.
Ametulia.
Courtesy of
CM Guru. The spokesperson wa Thee Pluto yani.
Kuma.
Kumaanisha.
Kumaanishaje? CM Guru mazee amekuja kunyoosha ma clout chasers wa Thee Pluto.
Wote wote yani.
Yeah. Soon utasikia kuna mwingine pia amedandia. Unaget? Yaani hiyo nayo tuko sure ni kitu tumejipanga psychologically aje. In a few days kuna mwingine pia atapop.
Kuna mwingine ata come through.
Lakini akishajua rati ya CM Guru, jua CM Guru anakuanga na nyaunyo always.
Unakuwa nayo na mbona tukikuangalia hatujaiona iko wapi yani?
Bro, si ati nyaunyo yenye inaonekana, nyonyo ya akili ya mdomo brother.
Oh, ya akili yani.
Mimi nakunyoosha na mdomo brother. Hiyo time unapiga interview juu juu kwa clout chase, unapiga mavlog uko clout chase kwa jina Pluto. Utashukia niko nyuma yako bro kama ghost na nimekupiga bare pa.
Watu wanasema unakuja na ubaya. Unakuja na ubaya, hebu tuambie yani.
Bro, uliza swali poa bana, uliza swali poa.
Kabisa kabisa, by the way, huyu mzito tumemtafuta jo. Najua siku hizi amekuwa busy ma brand hivi yani amekuwa busy maze. So kuna post Thee Pluto ameweza kuposti pale kwa mtandao ambao nakwambia wasee wamekuwa wakisema mambo na break up, mambo kama hiyo. So unaweza semaje hiyo?
Hiyo story from the word go, even before Thee Pluto tena apost aseme ambia wasee wa cool down. Hiyo post haikuwa yao. Mimi nilikuwa nisha address umati already. Kwa wale wase wananifuatilia, mimi nilikuwa nisha address already, nikaambia wasee msipaniki. Feli na Thee Pluto bado ni kitu moja brother, na get?
Watu wamekuwa wakiupigia simu ama?
Yeah, of course. Sasa wase wamekuwa wakipiga masimu, wakislide DM, una get? Mimi nawajibu nawaambia cool down bana, don't panic, una get?
Aha.
Don't panic. It's not yet that time. So wase wengi wana wish Thee Pluto na Feli wa break up. Sijui mbona.
Maita sama.
Maita, unajua maita huko nje, ma hunters, mimi nawaita Thee Pluto hunters. Ni wengi huko nje sana. Na mimi kaa kazi yangu, mimi ni kuwashua tu wa Kenya, please. Hiyo kazi tu niachie. Hao mahunter nishawasoma already. Najua sahii wana plot, sahii wana plot sana, wanapiga calculation nini moja mbili, sijui tumuattack na angle gani. Go on attack please.
Ndio mtajua CIEMGURU nani.
Eh.
So Feli na THEEPLUTO, hiyo post alimake ilikuwa ya best yake, una get eh?
Best yake, unaweza tuambia huyo best yake hapa, tuambie anaitwaje yani?
No, hiyo ni inaitwaje, classified eh? Classified information. So alimake post ya best yake, una get eh? Si kila kitu Thee Pluto anapost mitandaoni inamhusu bana. Sometime anapost kitu yenye yani ana feel, una get? Kitu yenye ameona tu kwa environment, una get?
But hiyo post ukiangalia tu vizuri, iko na zile emoji za nini, za nini, za kulia, za kitu.
Hebu soma hiyo post, brother.
Yaani unaweza shikanisha tu.
Yeah, ameattach na emotions mtu wangu. Kwani uradi, si wewe ni mtu wa mitandaoni brother.
Eh. Eh.
Ukiona mtu ameattach makopa kopa hapo bro, maemoji, hizo ni ma emotion ama attach. Unaget, lazima afeel bana.
Eh.
Juu boys best yake.
Sijui huyu anataka kuuliza swali ama naona akipiga simu ama tutachukua baadaye. Eh.
Hiyo tutachukua baadaye brother. So hiyo naye hiyo ni ilikuwa situation ilihappenia best yake. Na yeye akaona si hoja bana, acha post. Ama kuna place alitaja Felicity hapo. Acha tu tukue frank, kuna place alitaja.
Ni Wakenya walitaja.
Alitag msee.
Ah, yeye hakutagi yeye.
Wakenya wakae rada bana. Achana kutupa mbao pale social media, unaget eh? Social media inafaa ule msema ako keen kusoma details. Mwacheni kusoma tia ati rrrr. Hata hujamaliza kusoma the whole sentence. Ushasoma tu ma words tu mbili tirr umeanza kupaniki.
Eh.
Team Mafisi, especially madem, please. Bado mtangoja sana kwa sababu hiyo breakup happen soon. Watangoja sana.
Umesema hapo break up happen soon, nikakumbuka jamaa pale Mundi ya TV, jamaa anaitwa Chel Magician. Eh, huyu jamaa aliweza kusema yeye anaona waki break up. Huyu jamaa ni magician. Akasema hivyo yeye anaona waki break up yeye. Chel, unamjua? Chel Magician.
Bro, uliza swali lingine. Uliza swali lingine brother.
Lakini si hiyo ni swali hiyo bro. Juu mimi nimeona pale amesema.
Uliza msee mimi najua brother, acha story mingi bana.
Hey, noma kabisa, noma kabisa bro. So nikuulize swali on Wednesday ile ya La Viva tutazidi kuona THEEPLUTO hapo hivyo ama?
Bro, you are out of maswali. But acha nikujibu hiyo swali, umeona?
Jibu, jibu. By the way, hiyo ni swali important sana, watu wamekuwa wakiuliza.
Si Thee Pluto unajua lazima atakuwa brother.
Eh.
Mimi kama spokesman nitakuwa huko kurepresent, unaget? Lazima ni represent Mbogi, lazima niongee, unaget?
Eh.
Juu mimi nisipoongea yenyewe nitaonekana fala, nitaonekana sifanyi kazi brother. Kuna mafala pale social media wanazidi kuongea sana. Please panua hizo midomo. We need kuona hizo midomo zikipanuka bro. Ongeeni kwa sababu hata kama mnasema mimi ni chawa wa THEEPLUTO, haina noma.
So wewe si chawa wewe.
Sasa ukiniita chawa brother, unajua hapo unakuwa unakosea kwa sababu sisi ni workmates, unaget eh? Acha niweke hivyo juu. Mi brother ni mtu mimi najilipia rent, unaget eh? Najilisha daily brother, unaget? Hakuna msee nategemea, but sasa mi nafanya kazi na THEEPLUTO ku protect brand image yake, unaget? Yeah, unajua brand image yake penye imefikia sahi hadi to the extent anapata my endorsements. It's something so important sana.
Yeah, alafu kuna video umeweza kupost last time ikaleta confusion pale kwa mtandao. Juu THEEPLUTO anafanya na Instabet na watu wanasema sijui ulikuwa umevaa sijui brand ingine. So sijui unaweza kufafanua utuambie mbona.
Yeah, sisi kama THEEPLUTO Gang unajua sisi ni wase wa Instabet, unaget eh? But sasa unajua bro, ukienda mahali unasikia baridi, una njeve, unaget, mvua imenyesha, alafu msee akupee hoodie bro.
Eh.
Unataka kujua hata nini imeandikwa brother? Kanga rada mtu wangu. Hiyo hoodie mimi nilipewa, mimi sikuwa najua kitu yenye iliandikwa ni saa. But hiyo isikuwe main case.
Eh.
Main case hapa bro ni kudeal na macloud chasers thoroughly. Na hiyo ndio kazi yangu. Na mimi nangoja the next cloud chaser na Manzi wa Kibera nishamnyoosha. Niko sure after muone hiyo vida tumefanya na Nicholas Kioko. Sasa ametulia, haizi taka kuattack sana.
Ametulia.
Juu mi ukini attack mimi Mi kwanza na kugoogle kwanza, nafanya research yangu fiti. Alafu sasa na kuattack sasa, una get?
Aha.
Napeana deep secrets zenye hakuna msee anajua juu yako. Yeah, that's my work, brother.
Kabisa kabisa. So tukimaliza kabisa pale kwa mtandao waambiwa kufollow by the way. Najua last time walikuwa wananiuliza utapatikanaje yani.
CM Guru, CIEM Guru pale YouTube, TikTok pia niko huko. Pia IG naitwa CM Guru. Please ni follow, like, comment, subscribe kama ni YouTube. Tutazidi. Kama wewe ni Thee Pluto Gang, please. Kitu ya kwanza, kuna bet, tumia Instabet kubet. Juu kama huwezi tumia Instabet manze hapo hivi unakosea. Una get? Thee Pluto Gang ni kusupport my youth. You sisi my youth man, lazima tusapotiane. Instabet is the place to be.
Aha.
Au sio? Lazima tutafute ugali bana. Nyinyi maklauchesa mkiendelea kutafuta ugali. Sisi pia kama Instabet mazee, wase tuko endorse na Instabet bro, tunatafuta ugali brother. Tunakula fiti, wewe unaona magari tunatembelea brother.
Kabisa man.
Tunaishi fiti brother, na watu wenye wana doubt ajue Thee Pluto anaishi juu Juja. Please. Thee Pluto alikuwa anaishi Juja kitambo. Kuna huyu neighbor yake alicomment hapo, juu anajifanya neighbor yake juu anaishi Juja esto fulani. Alicomment akasema, yo Thee Pluto, acha kuchocha wasee, tunaishi esto moja. Please. Enda kwa hiyo nyumba, we huyo dem mwenye mimi na address huyo dem mwenye alicomment hivyo. Enda kwa hiyo nyumba ukipata Thee Pluto. Please slide kwa DM yangu niombe 100,000, mimi nakupea. Slide kwa DM yangu niombe 100,000 nakupea. Thee Pluto sasa amehamia Lavi, anaishi fiti na soon ndachukua wasee tour at least waweze kuona maisha Thee Pluto anaishi, una get? Yeah, lazima ni yeah, and nitachukua na kamera nini, nitaita wasee wa kamera tufuatane hiyo mlolongo hadi Lavi penye place anaishi, at least wasee wajue ku respect the process, unajua hard work pays kabisa.
Oh, wapeleke huko yani.
Usipo work hard, si unajua utashinda ukiapya pale social media bana, uki clout chase kabisa.
Kabisa kabisa, yani imekuwa show noma sana yani. Tunashukuru tu sana kuwa na wewe kwa show by the way. Najua wewe ni msee uko busy. So tukikuita hapo utakuwa una come through bro.
Lazima ni come through manze. Thanks kwa kuni host base yako. Nashukuru sana brother.
Hapa Karen yani.
Wewe ndio ushasema brother, mimi hata siongei hapo. Mbona unacheka? Mimi si unajidoubt bana.
Hapana, kuna kujidoubt.
Na si ukiongea tu unaishi Karen, please hebu onyesha wasee serious, uko serious kwa uso.
Kabisa kabisa. Unajua nimecheki kuna message imenichekesha tu pale msee amecomment. Alikuwa anasema tuongelee hii maneno ya KRG The Don na Dufla pale kwa stage. So nikakumbuka kumbe tulikuwa tumemaliza show. Ama bado unaweza chapa kidogo tu brief.
Tufla. Tufla na full kibuyu.
Na mbona unamuita hivyo Kibuyu na Tufla?
Bro, mimi sipendangi wasee wa club chase, una get? Ni mafala walikuwa naimba sana kitambo. Tukawachoka brother. Tulikuwa tuna tune in radio tunawasikia wakiimba juu marege marege. Wakaimba sana tukawachoka please. Ni wase maskini, tumeenda ma event, tumepatana huko.
Si wanasema uko na pesa. Last time wamekuja na magari zikifuatana. Na tumeziona bro.
Bro, hizo ni za Motor Yard. Hiyo Motor Yard iko hapa Thika Road. Ina hapo hivyo Roysambu, please.
Ala.
Hawa wasee wana clout chase, ningependa kuambia. Muko broke, full kibuyu na huyo anaitwa aje?
Dufla, Dufla.
Tufla, Tufla, Tufla.
Msanii mnoma sana yani.
Full kibuyu na Tufla. Please, Wakenya wako radhi kukuchangia. Peana pay bill, please. Peana pay bill. Give out the pay bill bana. Mwacha kutusumbua. Peana pay bill. Ukiona umesota kama wewe ni msanii na unajulikana tu. Nairobi pekee inakujua. Unajua huko nje mnafikiria mnajulikana, huko hamjui. So ndo bro, peana pay bill ama muingie politics. Simple.
Wah, ni kunoma, ni kunoma.
Kama wanaona umesota, mbona wajisumbue brother? Mbona mdandie drinks? Kwanza soon mimi nimeenda club alafu napata jamaa anadai celeb mkali bro anadandia drinks yangu. Anakuja kuniambia yo yo nisaidie shot bana. Na mimi nimepack tu yani black label yangu hapo nimeiweka fiti.
Niko na mroro hapo nini.
Unaweza tuambia huyo celeb nani huyo? Huyo.
Soon namuongelea brother. Na ushapata hint nani? The previous interview tumepiga naye bro nilimtaja. Na kama uko keen utajua ni nani.
Kuna watu pale wana watch kwa mara ya kwanza, unaweza waambia ni nani?
Brother, mimi hiyo sikuambii, hiyo ni classified for now. But wewe unajua unauliza maswali, unapiga ma interview na unaenda unasahau. Enda Google brother.
Si mimi nimesema kuna mtu pale anajua.
Na wewe si uambie, si uko na microphone.
Kabisa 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 kabisa. Nasikia director akiniambia wakati. So tunakuja kuzungumzia hiyo maneno by the way very soon, very soon. Till next time, ladies and gentlemen.